Tuna taarifa maridhawa ambazo tumekuandalia wakati huu, bila shaka kujuza kutoka pembe mbalimbali za taifa ni yapi ambayo yanajiri, na kuu zaidi mtazamaji ni kuhusiana na uteuzi wa baraza la mawaziri ambao ulitangazwa siku ya jana na Rais Daktari William Ruto, na bila shaka ni furaha kwa waliopata nafasi hizo za utendakazi wa umma, na huku baraza hilo la mawaziri likisubiri kutainiwa na bunge kabla ya kuapishwa ofisini. Hapo sasa itakuwa mwanzo wa kibarua kwao, na mwandishi wetu Lois Wangoi bila shaka anaangazia baadhi ya wizara na kibarua kinachosubiri waliopewa nyadhifa hizo na rais wa tano nchini William Samoei Arap Ruto. Bila shaka taarifa hiyo ya Lois Wangoi inaangazia mawaziri katika wizara mbalimbali walivyoteuliwa na vilevile wengine katika nafasi za juu kwenye baraza la mawaziri ambao watakuwa wanaketi katika baraza hilo la mawaziri. Mtazamaji, na naarifa kwamba tayari tuna hiyo taarifa ambayo mwenzangu Lois Wangoi ameiandaa. Mtazamaji, hebu tuipate kwa sasa.
Aliyeteuliwa waziri wa elimu ni Ezekiel Machogu ambaye aliwania kiti cha ugavana wa kaunti ya Kisii kwa chama cha UDA na kuanguka. Ezekiel Machogu anamrithi Profesa George Magoha katika mojawapo ya wizara muhimu nchini. Kibarua chake cha kwanza ni kupiga msasa mtaala wa elimu wa CBC ambao tayari Rais William Ruto ameahidi kuweka jopo kazi la kushughulikia mtaala wa CBC. Waziri mteule wa elimu Ezekiel Machogu atakuwa na kibarua kigumu kuboresha CBC au kuongoza sekta ya elimu kurejelea mfumo wa 844. Aidha, kibarua cha pili cha waziri wa elimu mteule Ezekiel Machogu ni kushughulikia uendeshaji wa vyuo vikuu, na pengine Wakenya watamtaka waziri huyo mpya wa elimu kuonyesha msisimuko katika utendakazi wake kama alivyodhihirisha waziri wa elimu anayeondoka Profesa George Magoha. Katika wizara ya usalama wa ndani, waziri mteule ni Kithure Kindiki ambaye anachukua wadhifa ulioongozwa na waziri Fred Matiang'i. Waziri mteule Kithure Kindiki anaingia ofisini wakati ambapo taifa linaendelea kuhangaishwa na machafuko ya usalama katika kaunti za Turkana, Pokot Magharibi, Baringo na Laikipia. Waziri Kithure Kindiki ni wakili na hivi majuzi alihudumu kama seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi. Naye Mithika Linturi aliyeteuliwa kama waziri wa kilimo pia na kibarua kikubwa anapojiandaa kumrithi waziri Peter Munya. Kibarua cha kwanza kabisa ni baa la njaa ambalo limekumba zaidi ya kaunti 20, huku rais akiongoza juhudi za wenyeji wa kaunti hizo kupata chakula na maji ya msaada. Aidha, msimu wa kuvuna mahindi unabisha hodi unawadia, na wakulima wa mahindi nchini watakuwa na matumaini kwamba serikali itarejesha mradi wa kununua zao la mahindi kutoka kwa wakulima, mradi ambao rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliupiga kalamu. Wizara ya Afya sasa itaongozwa na Susan Nakhumicha baada ya kuondolewa mikononi mwa Mutahi Kagwe. Waziri Susan Nakhumicha atakuwa na kibarua kigumu cha kuhakikisha bima iliyoboreshwa ya UHC inashika kasi. Aidha, utendakazi wa bima ya afya ya taifa NHIF umekumbwa na malalamishi sihaba na waziri huyu mpya anatarajiwa kuyatatua. Aidha, kutumika vibaya kwa fedha katika Wizara ya Afya ni donda sugu. Wakenya bado wanakosa madawa na miundo misingi bora ya afya katika kaunti mbalimbali, huku mamilioni ya fedha yakipotea kila mwaka, kwa mfano katika shirika la KEMSA. Lois Wangoi, NTV, katika kaunti ya Uasin Gishu.